Unaona hizi dera hizi? Niliwaambia nitawaambia, lakini sitawaambia yote. Hizi dera si nzuri. Vaa tu, lakini utajiumiza wewe mwenyewe. Hizi aliyezi design alikuwa na kazi yake. Sitawaambia sababu ni wengi ambao wanasubiri niseme waiweke kwa TikTok. Mimi nitakwambia tu si nzuri. Sasa wao wanajua perfume ni ya nini. Kuna perfume ukipaka utaota ndoto za kimapenzi tu, watakuja hayo maroho, watakuoa hata kama hutaki, sababu umewaita. Sijui kama mtanipa ruhusa niwafundishe. Niwafundishe. Wadada, kuna nguo mukivaa tu utaota ndoto na mapepo na utaacha mume wako, sababu hiyo nguo huvutia ile roho ya kuenda nje na kukaa na mwingine, unless bwanako awe kahaba mwenzako. Maana mbuzi huoa nani? Na kondoo huolewa na nani? Na chui huolewa na nani? Ni makahaba wawili waishi pamoja, lakini mtu mwenye ndoa hawezi kuishi na kahaba. Ukishapaka perfume anakuja.
Ya, yani kishapaka hiyo perfume na natia ubani. Ubani.
Ikichanganywa na ile perfume wanakuja.
Ehe, Au udi.
Udi.
Saa zingine wengine wanatumia kama ngokuwa mbu. Unaona tunapenda ile rehe yai nzuri na ni Wakristo vile vile. Sasa nikishafanya hivyo ndo anakuja, tunazungumza. Kama sijafanya ambacho aliniagiza napigwa pasta.
Na huyo mwanamke?
Pasta nilikuwa napigwa kwa kibambazo na sasa tu ni yani sijui nikwambie aje. Na nilikuwa siruhusi kuongea na mwanamke. Nilikuwa siruhusi kula chakula.
Unakula nini?
Majani ya ndimu, hizi ndimu chungu, limawe na mayai 20 mabichi Kila siku.
kila siku.
Tena mayai ya kuku wa kienyeji, hapana kuku wa kizungu. Wakiniletea kuna ndani ya kuku ya kienyeji napasha kuijua.
Okay. Niliwaambia wachungaji hapa, nikamwambia mchungaji, ukimtumikia Mungu kweli, Mungu atakuongoza kwa chakula cha kukula na aina ya chakula cha kukula. Mtu anakumbuka? Lakini ukiwa katika mwili wa kawaida utakula vyakula vyote saa yote. Ndio nikawaambia ukiwa mtu wa kawaida utakula breakfast, utakula lunch, utakula supper, utakunywa chai saa 4, utakunywa chai saa 10. You are an ordinary person. Hata kama we ni pastor, you are pastor theologically. Spiritually you are not a pastor. There is nothing in you that is spiritual. You are only religious. And to be religious is not to be spiritual. Mtu amenielewa? So the moment unakula vyakula vya kawaida, wewe ni mwanadamu wa kawaida. Kumbuka hata Yohana alikula aina fulani ya chakula. Ukiongea na mwanamke unapigwa
sana. Na nilikuwa naenda na marafiki zangu kwa sababu kwa siku nilikuwa naambiwa nitumie milioni hiyo 5 Ehe, iishe yote.
ya huko.
Sasa nitafanya chini juu ile milioni 5 yote iishe. Sasa nitatafuta marafiki, nitaweka kwenye gari, nitawapeleka katika hoteli za kifahari, wa kukula kuku, wa kukula samaki, lakini mimi sikuli mayai, ndo nasubiria nitaenda kula.
kifahari,
Kwa hiyo nimekaa nimeteseka sana.
Hii pesa ukitumia,
Napasua na kunywa.
No, ile pesa ukitumia milioni 5 faida ni nini?
Faida ni kama nikasema kama kupotosha.
Unajua vijana tunapenda na tunaenda na vitu vya kisasa na vitu vyenye sijui kwa Kiswahili naweza nikasema aje. Sasa mwisho wa siku wale marafiki wakaanza kuwa wananiokopa, kwa nini tukienda mimi sili, lakini mimi natoa franga. Kwanza kuniita kama niko Freemason, niko nini. Sasa mimi kwa miaka yangu nauzika sana. Sasa siku moja nadhani nikasema tu Mungu ndo alitaka hivyo, hata kama nilifanya dhambi. Nikajikuta nimependa siku hiyo hiyo moja na nimefanya dhambi.
Na msichana siku hiyo hiyo moja
Siku hiyo moja na siku hiyo hiyo kabeba mimba.
akabeba mimba,
Hiyo hiyo siku.
na haukuwa umeruhusiwa wewe
Sikuruhusiwa, lakini nimesema potelea mbali. Basi kosa ya siku moja tu satani samee. Sasa hiyo siku tumependana, siku hiyo tumekutana, siku hiyo tumefanya kufanya siku hiyo. Umeona? Umezungumza, nimekuwa nasikia kuna mtu kwa ushuhuda alikuwa anazungumza hivyo, huwa inakuwa ni mapepo.
Ya ulimi.
Yaani nikishasema wewe ushasema B tayari.
Eh.
Sasa nilipofika nyumbani,
Unasema A, yashasema B.
Sasa nilipofika nyumbani, maana nilikuwa na chumba yangu, hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kuingia. Nikutana na baba amekasirika. Yaani hapakaliki. Niliingia ndani sasa, moshi unaanza kutoka ndani ya nyumba. Nyumba nakuwa naona kama tamblema, yani inatikisika. Alikuja kivingine,
Sio kama yule mpenzi wako.
sio kama yule nyoka. Sasa sikujua kumbe yale mayai nilikuwa nakula na yale majani nilikuwa napatia nyoka.
Oho.
Unaona sasa? Sasa
Kwa hivyo ni nyoka alikuwa anaishi ndani yako, wewe haukuwa unaishi.
mimi bila kujua. Kwa sababu alipokuja sura mtu nyoka mkubwa.
Sura ni mtu, mwili nyoka, na ndiyo mke wako.
Nyoka. Lakini nilivyokuwa naokoka ndo nimeelewa ni kitu gani nilikuwa nacho. Akanambia kukuua wewe saa hizi sitakuua, lakini yule anakufa.
Nani?
Yule mwanamke.
Mwanamke yupi?
Yule tuliyokutana asubuhi.
Aha.
Ile mimba iko nayo hatozaa. Ndio mimi kujua sasa, kumbe ana mimba. Nilienda kwao kumtafuta kumwambia, yani asiingiwi na hofu wala jua, akitoa tu anakufa. Asipotoa hatokufa.
Aliambiwa hivyo.
Mimi ndo nilikuwa namfuata sasa nimwope maelekezo kwa sababu nilikuwa nishaambiwa.
Sababu unajua mambo, maagizo ya huko kwenu.
Pasta na yeye hakutaka kuongea na mimi tena. Ni kama na yeye alikuwa shaungiwa na mdudu. Nitatoa na sina mimba, ndio ilikuwa Kiswahili yake tu.
Anasema atatoa na hana mimba.
Na hana mimba. Kwani ulijuaje kama mimi na mimba? Lakini nimwambia hapana. Yaani unajua wanaume hatukosagi yale maneno tu. Zaidi ya siku tatu pasa nilijikutana naenda kanisani bila mimi kujua naenda wapi. Ile yote kuogopa nitakufa. Ndo nimeingia katika kanisa wiki moja nikabatizwa. Ndo nikapewa jina la Ezekieli. Lakini vita ikuishia hapo. Baba alinitafuta aniue. Siwezi nikamrudisha mumaskini. Na mimi nikaona tabu niliyokuwa napata huku, saizi huku nakula nyama nasikia kwa utamu, nakula ugali nasikia unashuka vizuri, nirudi tena kule nile majani. Siwezi. Umeona?
Wao walikuwa wanakula nyama, wewe hauli. Wanakula ugali, wewe huli.
Mimi sili.
Ulikuwa unakula majani
Na mayai, kisa tu nitembeze gari. Nikasema ni heri nikose yote, nile hii ubwabwa na nyama na soda, Ubwabwa.
ule nini? Ubwabwa na nyama na soda. Kama wanadamu wa kawaida.
Kama wengine, afadhali nikose hivi. Maisha kwangu ilikuwa magumu pasa. Hadi nguo ilienda, yani viliyayuka. Hata baba ananiambia ingekuwa siku hiyo anajua kama mimi nitazaliwa siku hiyo anakutana na mama yangu, asingekutana.
Hiyo statement ni kubwa.
Unaona? Lakini
kama angejua utazaliwa wewe, angekutana na mama.
Ndio. Kwetu sheria ya Kiislamu hamna.
Anasema ingekuwa ni sheria ya Kiislamu mimi mwenyewe ndo angenichinja kichwa yeye, kwa sababu nimeritadi. Pasa nimeikaa hadi nakuwa navaa nguo, kila mtu nikimnyoshea mkono hivi anisaidia, anaambia wewe hatukupi, uko tajiri, una magari mengi huko. Lakini nikakuja kujikuta naingia mu mikono ya wachungaji,
Ile mali uliyokuwa nayo
ilipotea yote, hadi nguo ya ndani.
iliishaje? Ziliendaje
Gari zilipata zote ajali, na hivi nina CD ya sema tu ilipotea huko. Hata kwa Facebook kuna picha ambazo ningaliki huko.
ukiwa huko?
Ngisi nilikuwa Muislamu, hata CD niliwahi kutoa. Lakini hao watumishi wa Mungu walinitumia kwa kutoa ushuhuda, kutembea makanisa mbalimbali, kwa sababu watu wakisikia mtu alikuwa hivi alikuwa hivi wanataka kuja kuona. Sasa mimi sijapata
Kufunguliwa
kufunguliwa na neno, kwa sababu mimi nilikuwa tu kazi ni kutoa tu ushuhuda, basi narudia tena kuosha vyombo
wapi?
kwao mapasta, kwa sababu nyumbani walinifukuza, nisingerudia tena, na njo shamba la huyo yupo. Sasa nikaona sitakaa maisha hayo pasta, ikabidi niseme nitafute mwanamke na mimi nioe, basi nipate yule mtu nitakuwa naongea naye, maana ndugu zangu zote tulitengana kwa sababu ya nini.
Ukaoa?
Sasa nilipooa pasta, nimegeuka mwanamke.
Hakuna,
Nimegeuka mwanamke zaidi ya miaka 3. Sisemi kama nimekuwa mwanamke, yani tulikuwa kama hakuna kitu, miguu ikifika hapa hapa hadi kushuka hivi inapooza, inakuwa barafu, nani baridi, hata hivi kugusa hapa ina baridi, lakini huku nina moto.
hakuna.
Mwaka juzi mke wangu tukaachana,
Aka
akaenda akasema hawezi kufa bila kuzaa na hawezi kuishi na mwanamke mwenzake ndani ya nyumba. Ilinitesa sana hicho kitu. Mpaka mama akanambia huwa yeye mama ndo anakufuatilia kwa YouTube.
mzazi
Vitu kila kitu yote na ibada najua na hivi iko nafuatilia. Akanambia kuna pasta yuko Kenya anaitwa Ezekiel, na yeye hajazaa, alikuja kuzaa nyuma. Kwa hiyo ukienda kwake utapata kukombolewa. Akanionyesha sijui kuna clip moja ulikuwa unaomba ukilala katika madhabahu. Unaona? Ndipo nikasema mimi nitafanya gisi nitakaloiweza niende. Pasa nahangaika, nafanya biashara, nikipata hata milioni ngapi milioni ngapi inaisha yote. Pastor, mimi kwangu maendeleo sina. Na mimi nataka kuoa nizae. Mama kila siku anashinda nalia, ananiambia
na baba
Baba kipindi hicho wakati naokoka baada ya miezi 4, kwa sababu yeye ndo alikuwa kama, sijui kwa Kiswahili, yeye ndo alikuwa kama manager wavyo, labda kwa niweze kusema
kwa hizi vitu vyote
vile. Sasa wakati mimi nilikosekana, ikabidi sasa mimi watake kuniua, vikashindikana, vikampitua yeye. Yeye ndo vikamuua.
Akafa.
Hata alikufa mimi sijajua, na nilikuwa pale pale. Naambiwa tu na watu, babako amekufa tujakuona. Nikaambia alisema mimi si mtoto wake.
Ashazikwa ndio unaambiwa.
Unajua Waislamu mtu akifa asubuhi saa 8 wanazika. Wao hawacheleweshi. Sasa alipozikwa akanambia amekufa. Nikamwambia sawa.
Sasa ukatoka Burundi unakuja Kenya, ufunguliwe, upone, uoe, uzae, ufanikiwe kimapato, na mtu wa immigration anakucheka.
Ndio. Ndio. Sio tu kunicheka papa. Ujue nilipoibwa hii nguo ilikuwa chafu. Maana ya kuoga ilikuwa shida. Hata walinzi hapo walitaka kunipiga hapo. Unaona? Mimi naambia mimi na shida ya mapasa, mimi nimetoka Burundi na passport ndo hii. Akanambia ndakupa kofi. Nikamwambia ukinipa kofi
Kofi.
Pale vile pale.
Walinzi wangu nitawauliza,
Akaniambia nitakupa kofi, akaanza kuongea kwa Kiingereza. Nikamwambia mimi Kiingereza sijui, ongea Kifaransa nitakusikia. Nikamwambia ukinipa kofi na mimi nakupa kofi. Alafu pasta kule atakuja ndio atajua kama na mimi nimefika.
Unajua mtu akiwa amechoka amechoka. Ukimletea uchovu atakuletea uchovu. Ukinipa kofi nitakupa kofi. Alafu pastor atakuja ndiye aelewe nimetoka Burundi nimefika. Sasa mkaacha vita na yeye.
Kuna mdada mmoja akanisaidia maana nilikuwa na njaa. Ndo akaniambia twende, tukaenda.
Uoe, uzae, ufanikiwe kimapato, na mtu wa immigration anakucheka.
Ndio. Ndio. Sio tu kunicheka papa. Ujue nilipoibwa hii nguo ilikuwa chafu. Maana kuoga ilikuwa shida. Hata walinzi hapo walitaka kunipiga hapo. Unaona? Mimi naambia mimi na shida ya mapasa, mimi nimetoka Burundi na passport ndo hii. Akanambia ndakupa kofi. Nikamwambia ukinipa kofi
Kofi
pale vile pale.
walinzi wangu nitawauliza.
Akanambia nitakupa kofi, akaanza kuongea kwa Kiingereza. Nikamwambia mimi Kiingereza sijui, ongea Kifaransa nitakusikia. Nikamwambia ukinipa kofi na mimi nakupa kofi. Alafu pasta kule atakuja ndio atajua kama na mimi nimefika.
Unajua mtu akiwa amechoka amechoka. Ukimletea uchovu atakuletea uchovu. Ukinipa kofi nitakupa kofi. Alafu pastor atakuja ndiye aelewe nimetoka Burundi nimefika. Sasa mkaacha vita na yeye.
Kuna mdada mmoja akanisaidia maana nilikuwa na njaa. Ndo akaniambia twende, tukaenda, ndo tukapata yule mama anayenipa chakula na yule mwingine anaitwa Karo ananipa nafasi ya kulala. Sasa nikakosa bendera yangu wameiba, begi wameiba. Nikasema sasa basi atanionaje kama mimi nimetoka Burundi siku ile ya crosses? Nikaona wengine wanauza bendera, mimi sina pesa. Ndo nikaenda nikatafuta karatasi nikaandika.
Ukaandika hii.
Hata kama sina bendera utasoma tu kwa ni mtu wa Burundi. Ujue nimepata ufunuo huyu. Yesu alipokuwa anapita, Zakayo alikuwa mrefu mfupi, aliona mimi Yesu ataniona, acha nipande juu ya mti.
Akapanda juu ya mkuyu.
Na mimi nikasema gifi sina bendera, hutojua mimi natoka wapi, lakini ukishasoma hapa utajua tu mimi ni Mburundi. Kwa hiyo naomba unisaidie, unifungue baba, na mimi nije wakati mwingine na mtoto na mafanikio. Na nilikuwa naomba tu meza ya Bwana ikiisha leo nitaanza taratibu, maana nyumba walisema watanitumia pesa nikishafika Tanzania, kwa sababu huku zitakuwa mingi. Kwa hiyo magharibi nitaanza taratibu.
Wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza.
Wewe waweza, wewe waweza Yesu, wewe.